Kwa jina naitwa Ali Simba, ni manager wa Makuti Lounge. Ninawakaribisha wadau wangu katika tarehe 24 tutakuwa na event kubwa sana. Tutakuwa na mwanamuziki bingwa wa muziki wa hip hop Stamina, atakuwa hapa siku ya tarehe 24. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, msikae sana majumbani, mje msijifungie ndani, mje mpate burudani. Sisi Makuti Lounge, sisi kama kawaida yetu ni kuwapa burudani. Tunawaomba sana, karibuni sana Makuti Lounge.
Ili kukipata.
Asante.
Kwa hapo ndo counter.
Yeah, hapa ndo counter, eh?
By tutazungumza na mdada ambaye atakuwepo hapa kuhakikisha bwana wewe unapata shughuli zako zote, au sio?
Atakuwepo. Sasa
Kwa hiyo lakini kubwa zaidi inabidi ufahamu ni vitu gani ambavyo vitafanyika ukiwa ndani ya Makuti Lounge, na moja kati ya wale wahudumu ambao watahakikisha unaleta huduma proper ni huyu hapa akiwa mbele ya kamera yetu right now, na tumekujuza na kupata kupitia Nyanza TV Tanzania.
watakuwepo.
Bidada, mambo vipi? Wanakuita nani? Bwana, sisi tumefika Makuti hapa. Tumefika Makuti na kubwa zaidi wadau wetu inabidi wafahamu vitu ambavyo vinaendelea tukiwa ndani ya Makuti. Safari kuelekea tarehe 24 Disemba, mkesha mkubwa wa Christmas tukiwa na Stamina. Wewe kama ndio mhusika mkubwa wa hii counter, hebu wajuze wanangu ambao wanakucheck sasa hivi kupitia Nyanza TV Tanzania, watakutana na vitu gani?
Hapa vinywaji vipo kama mnavyoona, kila kitu kipo hapa.
Ndio. Yeah.
Karibu sana wateja, karibu sana.
Okay. Safi safi sana. Bali tunachojua ni kwamba kuelekea msimu wa sikukuu watu kama wanakuwa wengi hivi, unajua familia, watu wanatoka, kwa watu kama wanachangamka hivi. Kuna namna yote hii counter inajaa, yani mtu asije akapata tabu, sio nataka kinywaji hiki hakipo na vitu kama hivyo.
Kila kitu kitakuwepo, kila kitu kipo.
Na okay. Ndio.
Wakaribie sana siku hiyo, siku ya mkesha wa sikukuu, wateja wakaribie sana, kila aina ya kinywaji kitakuwa ndani ya Makuti Lounge.
Au sio bana? Ndio. Hiyo balaa sana. Una swali kwa mdada?
Washinde wao, si ndio?
Aha.
Kwamba kila kitu kitakuwepo na wewe utakuwepo kusababisha.
Na
Alo, neno moja kwa ambao wanahisi kama ka 5,000 kao kanaweza kakaenda bure, kwamba wataenjoy, si ndio?
hapana, sio hivyo, karibu sana, wataenjoy sana, wataenjoy sana.
Okay, sawa. Sawa, sawa.
Eh bana, huyu ni mdada ambaye tutakuwa naye. Endelea na kazi bidhaa zetu tuache.
Okay, na
Lakini kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 24 Disemba, mkesha mkubwa wa Christmas. Hili ndio chimbo la kaunti ambalo litahakikisha unapata maujanja yote. Au vipi bana?
Sawa.
Wakaribishe basi wanao ambao wanakucheki sasa hivi kupitia Nyanza TV Tanzania, lakini huenda wanatusikiliza kupitia Nyanza FM Radio pia.
Ndio.
Dar es Salaam.
Mimi nawakaribisha siku ya mkesha, nawakaribisha siku ya mkesha na sikukuu yenyewe ya Krismasi.
tazama kamera yetu ile pale, wakaribisha.
Ndio.
Wakija kwanza, kwa kitu cha kwanza pale getini watakutana na zawadi kwanza pale.
Wow.
Alo, washinde wao tu.
Washinde wenyewe tu.
Unaona kama ni changamoto litauzi?
Alo.
Washinde wenyewe tu.
Okay.
Wa kwanza kwanza atapata lichangamoto, si ndio?
Watapata
Anayefika wa kwanza mlangoni tunampa lichangamoto free.
changamoto free tu.
Sasa je.
Washinde mwenyewe tu.
Wewe changamoto. Bado umecheki mwanangu, endelea na kazi.
Bana, okay, sawa. Tusogee, tusogee, tusogee.
Mtoni bwana ni kitu ambacho inabidi zingatie.
Kuna bwana pale
Aha, aha.
Kwa hiyo
Mpe mic awakumbushe kiingilio ni shilingi ngapi? Yaani kama bure. Kiingilio ni shilingi ngapi?
tano tu elfu
Eh?
Bwana, hiyo sio ya kumshinda mtu, ni 5,000 tu unakuja, chakula kama hivyo ulivyoambiwa,
moja.
Sasa je.
kuna changamoto, burudani ndo kama hiyo. Yaani mtu tu na roho yako. Wewe njoo atuachie sisi mambo mengine.
Okay.
Sema hiyo changamoto mimi kama naitaka.
Changamoto, njoo madam kasema kitu kizuri. Njoo mambo mengine waachie wao.
Waache nao.
Aha.
Kuja tu.
Tusogee, tusogee, tusogee. Watu muonyeshe kwenye kamera kule, onyeshe kwenye kamera. Sasa
Unaona mzigo.
Uhakika mzigo wa maana huo.
bwana, Makuti tu, hakuna sehemu nyingine utapata kitu kama hii.
Ni ndani ya Makuti hapo. Hamna sehemu nyingine unapata hapa Bariadi.
Wanakuita chef nani?
Chef Rashid au Chidi Benz
Sasa je, Chidi Benz mwenyewe huyu hapo. Ona wafike kumuona live bwana.
mwenyewe. Ni live kabisa.
Sio Stamina tu hadi Chidi Benz tunaye. Hello.
Bwana Chidi, hebu zungumza na washikaji zako kama yetu. Hebu wacheke alafu waambie, wakaribishe, wasogee.
Waambie yaani wasikae nyumbani.
Tunasema karibuni sana wadau wetu wa Makuti, tunawakaribisha, vitu vizuri vipo wanavipata hiyo siku, wasiwe na wasiwasi.
Yeah. Yeah. Sasa au vipi?
Karibuni sana, wakaribie sana.
Sana. Chidi Benz amemaliza shughuli, ni wewe tu karibia kwa Makuti Lounge ili tutoke pamoja 24 Disemba.
Kaka kama tumemwacha kinyonge, kaka kama tumemwacha kinyonge, eh?
Siku ya mtoto wa Christmas. Mwanangu, wewe unakuita nani? Mimi naitwa That is Richard. That is Richard.
Yeah.
Safi. Hebu washikaji zako zungumza nao wakati ambao wanakucheki kwenye Nyanza TV Tanzania kuwakaribisha Makuti 24 Disemba.
Okay, in short kabisa, Makuti Lounge
Ni sehemu takatifu kabisa, ni sehemu ambayo inatibu magonjwa ya njaa.
Takatifu eh? Unaona? Aha. Alo.
Mpaka sasa hivi mimi hapa nimeshashiba kabisa.
Huna ile ugonjwa kabisa.
Yaani nimefurahia kabisa, Makuti leo ni sehemu sahihi kabisa,
Okay.
Sasa je.
inatibu ugonjwa aina yoyote.
Sasa je.
In short, kwa masuala ya jikoni hapo hamna wasiwasi wowote.
Kwa tiba haraka haraka kwa hayo magonjwa, ukiwa na matatizo ya masikio, mziki utakupiga, masikio yatazibuka.
Ya.
Njaa nini, harufu tu kwanza.
Kama una kiu, kama una kiu kule unatibiwa, kuna
Alo, kwa hapa ni kwa daktari pia, jamani.
ya kabisa.
Ah, that's a lot.
Bwana, jikoni pamekaa kwa staili hiyo. Sasa tunakuonyesha ile venue.
Yeah, as we promised you kwamba tutakuleta moja kwa moja kwenye parking. Tumecheka stage, tumeenda jikoni, tumezunguka round, tumekuonyesha venue. Kwa hiyo ushindwe kutonyoa shilingi 5,000 tu mkono. Aha, unafika unadondoka. Jamaa pale katuambia hapa kuna madaktari. Daktari gani? Njaa inatibiwa, masikio yanatibiwa, miguu yako burudani kutetemeka nini, yote mchongo anaosimamia. Kwa hiyo ushindwa wewe. E bwana, parking ndio hii eh. Tunaona pakubwa vyombo. Hello.
Uliona chombo cha usafiri?
Yeah. Sasa kwa wewe mwenye chombo na unaweza design kama wapi nitaiweka na ni mkesha mafujo hapa napo, kwanza hatujawakumbusha kwamba usalama ni 100%. Kutakuwa na kina Pinnacle wa kutosha watamwagika eneo hili hapa. Yeye, kwa hiyo njoo na ndinga yako, njoo na pikipiki, baskeli, whatever, hata toroli. Unaweza kama kubeba tu toroli yako mkokoteni.
Sogea nayo.
Unakuja, hii ni parking bwana, by the way utapark. Sijui tumalize kabisa.
Unaona chuma hiyo?